Uko sawa sai?
Ngoja tu, mumse tu.
Melan. Ah, yeah, ona design amesweat.
Mumse tu.
Anatetemeka. Mshike vizuri asije akaanguka basi.
Eh. Peleka tu hapa akalie. One.
We.
Msijali atakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Haya. Je tu nimtengeneza akaweza kuamka.
Wa. Mambo yapi haya jamani? Hmm?
One, two, three.
Labda ni furaha, unajua amesikia mahali yake yote itapatikana. Ala.
Kwa tena kumeenda aje?
Yeah, ako sawa. Uko sawa? Daktari.
Daktari mulianguka asitufanyie ile kitu jamani. Hmm?
Jesus Christ.
Dokta, tufanye aje?
Tulia tu.
Hmm?
Bo, chini.
Dokta asiumie.
Kwani kuna nini msichana?
Mtoe miwani asiumie, mtoe miwani asiumie. Dokta. Atajiumiza miguu man. Mtu mzuie hivi asinini. Dokta. Ataumia miguu man. Hmm?
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Mara fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale yetu. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni pale bana, tungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. And for that reason lazima tuseme shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu na azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, nipo hapa hivi kwa sababu moja, kuhakikisha kwamba Melan, yule mwanamke ambaye alikuwa ametoka Marekani, amepata haki yake, kisha baadaye tujue anasafirije kurudi pale nchi za ng'ambo. Nipo hapa na Rizzy P, amekuja kuona mambo ambayo yanafanyika kwenye ground. Eh? Amekuja kuona mambo ambayo yanafanyika kwenye ground, kisha baadaye tujue mambo yanakuwaje. Hi.
Hi too.
Unajua Kizungu?
I know, yeah.
Hey. Hello.
Yes, nigga.
Unajua Kizungu?
Kabisa man.
Huyu hajui. So guys, Dr. Mukali ashafika pale, wako na Melan. Tunataka tufike pale kidogo tusikie Daktari Mukali yupo na yapi ya kusema, kisha baadaye tujue inakuwaje. Salimia.
Oh, hello guys. I'm Rizzy P wenye hamnijui. I have a YouTube channel. You can go and check me out. Yeah, so today we are here because of Melan. We want to make sure she gets everything that she lost. Yeah, that is why we are here.
Alright. Mwijaku, kuna jambo la kusema kwa Kizungu tu?
Mambo vipi? Tuko hapa. Shughuli ni ile ile tu. Shughuli ni ile ile.
Shughuli inaitwaje kwa Kizungu bro?
Tuko hapa kwa
Shughuli inaitwaje kwa Kizungu?
waache story mingi bwana. Tuko hapa kazi, tuko hapa kazi.
Director anasema job.
Tuko hapa kazi na chenye kimefanya tukuja hapa ni Melan.
Anyway, Director unaniita nini?
Tukiendelea na apate haki yake. So tunaendelea kufuatilia kesi yake.
Yeah.
Imekuwa imetake so long. Naona venye mambo imekuwa, but sahi mambo iko tifi
Director anasema job ni work. Alright, so guys, wacha tujue mambo inakuaje pale moja kwa moja. Niposa tujue mambo inakuaje. Lakini kama imekubamba jamani, mpenzi mtazamaji, mbona usubscribe tufike 200,000 subscribers. Alafu mambo yatakuwa ni fresh.
tena zaidi.
Hello.
Hi.
Ukoaje?
Poa.
Uko salama?
Mm.
Dr. Mukali.
Yeah.
Hi.
Mambo vipi?
Hi.
Niko salama.
Uko salama kabisa.
Niko salama.
Uko salama pia sisi.
Labda wewe.
Ulituambia leo ni ile siku ambayo Melan anafaa kuja hapa mpige gumzo na yeye. Ndio yu hapa. Amefika on time. Kwanza nimeona mkinongonezeana. Ama unataka umpe tunda la Edeni? Ishikie hii leo. Nataka umpe tunda la Edeni.
Tunda la nini?
Wewe umeongea acha aseme. Yeye ndiye anajua.
Hiyo ni nini?
Anyway, unajua leo I'm so happy by the way.
Niko na furaha sana sababu nasikia kuna mazuri hapa. Hii mkono yako itavunjika. Kuna mazuri hapa. Kuna mazuri kabisa. Dr. Mukali, microphone kwako leo. Unaona tumekaa kikao kikubwa kabisa. Leo lazima kila mtu ashike kwenye mkono akizungumza.
Mimi niko salama. Leo tumekusanyika hapa kwa mawili matatu. Leo msichana wangu ako na mazuri na nimemuita hapa kwa jambo moja. Na kabla mimi mwenyewe sijaongea, mimi ningependa yeye azungumze, aseme mambo mbili tatu ili ndio hata mimi nimalizie.
Melan is very happy today. Sijui ni kwa nini. Sijui ni mambo mazuri yepi hayo daktari amemwambia, but she's very happy. You seem to be very happy.
Yeah, mi hata sijui kitu ya kusema na ngoja nisikie kutoka kwa daktari. Hajanisimulia bado ni nini. Ameniweka pending. But ameniambia ni good news, so I'm just happy.
Lakini vile ambavyo umefurahia jamani, inakaa kuna mazuri ambayo amekwambia.
The last time aliniambia kuna mazuri, nilipata ni mazuri, so yeah, namuaminia.
Vumbi imekupiga piga kwenye miguu jamani, unatokea wapi?
Natokea kwenye mjengo.
Ah, umetokea kwenye mjengo.
Ah, yeah.
By the way, I missed to see that mjengo.
Yeah.
Nani wale walikuwa?
We were there.
Tutakupeleka.
Riziki alikuwa,
Yeah.
Mwijaku alikuwa
Mwijaku alikuwa, Mwijakuana alikuwa. By the way, how was it?
ilikuwa fiti na ni kitu hatukuwa tunatarajia kama inaweza kuwa.
Muliambia nini mafans? Where was I by then?
Si tulikuwa kwa shughuli, si ni ile time tulikuwa kwa shughuli ukakimbia kwa ile shughuli ingine, sisi ikabidi mimi na Mkosha hapa tuka represent, na sababu hatukuwa na director ikabidi Rizzy pia akakuwa director.
Yeah.
Director wangu anapenda kudanganya watu. Pial ni mgonjwa. Kama sipo unasikia Pial ni mgonjwa. Nilimwambia asiniekelee ugonjwa. Kama sipo hapa
Hapana.
Hakukuwekelea.
nimekimbia kazi.
Niliambia mafans tulikuwa sisi wote, kuna shughuli unakumbuka tulikuwa tunaenda.
Last time alisema nilikuwa wapi?
Hakusema ulikuwa mgonjwa. Ah, hakukuwekelea.
Lakini anapenda kusema director, si unapenda kusema niko mgonjwa.
Hapa
Alisema ulikuwa busy kidogo.
sababu hata
Wewe sema nilikuwa kazi. Nilienda kukutafutia hela. Nilienda kumtafutia kitu ambacho kinaitwa rent.
So venye ili happen daktari alituambia kuna pahali na I think inabidi ufike hapo pia. Alituambia kuna mazuri kwa pahali.
Yeah, inawezekana leo nifike pale.
So kila mtu tunaweza fika.
Uko willing nifike kwenye mjengo yako?
Yeah.
So nataka nitazame.
Si ametoka huko, si amesema ametoka mjengo huko.
Tunaona
Kila kitu iko fiti.
Imefika wapi by the way?
venye inakaa.
Tuliacha wakifanya mambo na plumbing nini, washamaliza?
Iko almost. Yeah.
Yaani hebu simama. Yaani vile unakaa hivi very young. Bado uko na heartbreak. Na uko na nyumba. Simama, simama tu. Simama tu.
So watu wako na nyumba hawafai kuwa na heartbreak.
Yaani uko na heartbreak, uko na hela. By the way they said, wahenga walisema kwamba pesa haileti furaha.
Sure.
Huyu yupo na hela kabisa. Huyu yupo na hela kabisa, lakini furaha hamna.
Amna.
So guys, hebu angalieni huyu msupa.
Niko nayo. Niko na furaha guys.
Kuna watu wengi wamekuwa wakini DM by the way, wananiuliza if huyu mrembo yupo single. Sasa nataka uambie leo. Director, kwanza nipe 360 ya mrembo. Nipe 360 ya mrembo. Hata anakimbia hataki aonekane. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza jamani, is Melan single? Melan. Ukisimama tu usichoke, wewe ni mwanajeshi.
I'm single but not searching.
So mtu ambaye anakuja inbox yangu mimi nipeane namba, sio?
Sijahil. Sijahil.
Acha nisimame hapa. Mtu ambaye anakuja inbox yangu, unafaa kusafiri, si ni kweli?
Yeah.
Tutampeleka by the way. Na uturekodie ukifika huko, utuonyeshe nimefika, sawa? So mtu ambaye anakuja inbox yangu anataka nambari yako ya simu, nimpe. Ah, kubali. Uko single, utafute mtu, upate mtu.
Hamna, bado sijahil.
Lakini ukipata mwenye ambaye labda atakuweka vizuri kwenye maisha, si itakuwa sawa?
Kuniweka vizuri unamaanisha nini?
Yaani mwenye hatakupea heartbreak next time ukikuja Kenya, upate nyumba imejengwa kwingine. So guys, ukimpenda na wale ambao wamekuwa wakiinsist wakiniambia eti wanataka ku advise Melan. Bana, kujeni directly, mimi ni mwanaume, niambie I need Melan akuwe bibi yangu ama akuwe my fiance. Si eti nataka kumadvise ama namna gani?
Advice sawa, lakini
So advice, kama unataka kupeana advice, ngoja niwapee namba basi. Yeye pia ni mjanja hapa. Naona anataka mtu lakini hasemi. Anyway, Dr. Mukali, mambo salama kabisa, sio?
Naona mambo yako sawa, naona leo mnafurahia.
Hata Melon mwenyewe hapa naona ako na furaha.
Hakuna furaha. Tupe kazi yako sasa daktari.
Baadhi najua nilikuwa nangojea kwake yeye aongee kabla tujaenda kwa kitu ambayo nimewaitia hapa. Last time tulikuwa na yeye nikamwambia kuna mazuri. Alifurahia sana. Lakini kabla tujafika huko, Gidi na Leo alikuwa anauliza, kwani umeambia Melon haya mazuri ambayo mbona yeye ako na furaha hivi? Nikamwambia wakati tulikutana, tumekutana na nyinyi wa kwanza. Na Melon sasa hivi ndio tumeonana na yeye. So ni wapi hapo nimemchukua pembeni nikampatia mazuri? Na wakainsist nikamwambia hakuna mazuri ambayo nimefanya nini?
Umempea.
So wakati
Hata mimi daktari ulinipigia simu ukaniambia unataka kuongea na Melon. Unajua daktari anaitanga Melon Melon. Akaniambia nataka kuongea na Melon. Nimempigia simu nikapata ako off. Ulikuwa kwenye hakuna network, but I called you na WhatsApp nikaku reach out. So next time doctor, if you want to speak to this lady, mpigie na WhatsApp.
Okay, so nilikuwa nataka yeye mwenyewe vile tulitoka huko, seme jinsi ile nyumba kwa sasa hivi imefikia wapi na ni yapi yeye amefikiria kwa ile nyumba.
Okay.
Nyumba ishaanza kuwekwa madirisha, milango. I think by the time narudi nitakuwa nimemaliza mpaka niifunge kuifunga kabisa.
So sasa hivi niulize jambo moja. So sasa hivi umeweza kuweka madirisha, milango. Na wakati tulifika huko, tulipata mafundi wakiwa ndani.
Yeah.
Sasa hivi mmeongea na huyo bwanako? Okay, so sasa hivi umesema mko na yeye. Mmempigia simu ama bado sasa hivi hamjazungumza na yeye?
Hamna, sijaongea na yeye bado.
So ndio kumaanisha wewe sasa hivi hutaki maneno yake.
Yeah.
Okay. So mi nimefanya kazi yangu na vile nilivyokuambia, mi nitakusaidia na utapata mali yako.
Sure.
Na leo hii tumekuja hapa kwa jambo moja na kuna kitu ambayo tunangojea. Kuna mtu ambayo tunangojea afika hapa ndio sisi tuendelee, ndio nimwage mtama wangu. Ama nyinyi mnataka nimwage mtama wangu sasa hivi?
Labda ulize Mwijaku hapa na Mwijaku mwenzake tusikie mnataka mwage mtama sasa hivi. Mi nataka mwage mtama, au sio? Nataka mwage mtama ndiposa tujue mambo inakuaje. Doctor, unajua ni vizuri sometimes utuweke kwenye mwangaza wa kujua ya kwamba jambo hili linafanywa kwa hii njia ama nyingine.
Ni vizuri sana umesema Mr. Brighton. Lakini wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo unafanya kazi yangu. Kwangu singeonelea ni vyema nimwage mtama sasa hivi. Kwa sababu mi naongojea mtu mmoja afika hapa ndipo niseme mambo ambayo nataka kuyasema. Na mtu mwenyewe ambayo tunangojea ni ule mganga. Lakini alikuja akabadilika.
Mganga Mulianguku.
Mulianguku.
Mulianguku. Sasa nguku ni kuku.
Kuku, kuku.
Kikamba ni nguku.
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 Nguku the hair.
Sasa mulia.
Eh? Mla hiyo ni kama mla kuku hiyo.
Mlaku.
Hiyo yani uyanguku.
Lakini Mulianguku ni mpenda kuku sana. Unajua kumbuka mamaka alikuwa amempelekea kuku pale.
Yeah.
Na hiyo kuku ilikuwa powerful.
Ila alikuwa ametuambia sasa hivi yeye ni pastor.
Nani Mulianguku?
Yeah.
Alisema anaitwa nani?
Hata nimesahau hiyo jina.
Alisema anaitwa kwanza hata alikuwa ametualika, ndio nimekumbuka, alikuwa ametualika sijui ilikuwa kuna crusade ilikuwa wapi?
Alikuwa na mahubiri.
Hapo karibu Ulba.
Alikuwa amesema iko ile place akina nani anaitwa nani? Ah, Mwijaku, ile place nani wanakuanga wanaitwa nani? Hao majamaa wa Raila wanaitwa nani? Jacaranda.
Jacaranda.
Alikuwa amesema kuna crusade hizo side na akatualika, but sababu
Crusade. Mulianguku nani anaweza muamini? Anyway, labda amebadilika, tutajuaje?
ya mashughuli za hapa na pale hatuku manage. Alafu pia unajua mtu kama huwezi mchukulia serious.
Ni kweli.
Sababu unajua sometimes unapatanga time yenye mtu ako na shida anaweza ongea anything ndio aonyeshe. Sasa upande wangu mi niliona huyu anaongea hivi ndio tuone amegeuka kutoka kwa hii maovu yenye alikuwa anafanya.
Amegeuka. Yeah. Ila tuko na daktari atatuambia tu kweli.
Okay.
So vile nimesema niko na mazuri lakini sitaki ya
Kabla ya mazuri nilisikia watu wanasema kwenye comment section Melan ako na mimba. Na walisikia niliona pale wakisema Mwijaku ama ex Gideon ataanguka nayo. Kwani
Mi hata hiyo kuanguka nayo siku.
ushaanguka nayo?
Okay, kuna watu wengi wanaongea hivyo. Sijui anguka nayo, anguka nayo. So unajua anguka nayo iko na meaning mingi.
Ni ukweli umeanguka nayo? Alianguka nayo. Hebu
Ameanguka na nini?
ngoja kwanza Mr.
simama tuone kama uko na mimba.
Peter nieleze kuanguka nayo ndio kumaanisha nini?
Anguka nayo iko na meaning mingi bwana.
Niliona hata Shushu ya Chira akisema anguka nayo bwana. Anyway, ni vizuri doctor. Ni jokes by the way.
Unajua ni sawa jokes lakini
Sometimes ni vizuri tucheka kidogo, lakini ni maswali ambayo mafans wamekuwa wakiuliza kwenye comment section, wakiuliza if Melan ako na mimba ama ex Gideon naye ameanguka nayo.
na hiyo kuanguka nayo, unajua kuanguka nayo ndio nataka kujua kuanguka nayo ndio kumaanisha nini?
Hiyo sasa ni kama kuanguka chini nayo kabisa.
Hiyo sitakuelewa, utakuja kunielewesha kuanguka.
Sawa sawa.
Sina mimba.
Hauna mimba. Oh yeah. Melalisha.
Nani?
Mbona mna hukumu mtu?
Nani?
No, anyway, mafans wamekuwa wakireact on those comments na ni vizuri pia ni wajibu.
I'm not pregnant, guys.
She's not pregnant. Okay. Nice.
Na sijaanguka nayo. So waache kuniwekelea.
Wache kukuwekelea.
Bado sijaanguka nayo.
Unajua kuna kitu moja ambayo mimi nimeona kati ya Gidi na msichana wangu inaendelea. Juu Gidi akiongea achaanguka nayo anamwangalia.
Ana smile.
Kumbe hata wewe LCP umeona.
Nimeona.
Labda harusi tunayo hatuna kesho ama kesho kutwa.
So kuna kitu inaendelea na wataki kusema.
Okay.
Na Gidi mwenyewe anajua kama anataka nijue hiyo kitu mimi nitajua. Lakini yeye mwenyewe asema hiyo kuna kitu nimesikia kuanguka nayo. Kweli ameanguka nayo?
Okay. Tuache hayo, ni mambo mengine ambayo utaleta hisia mseto, upate mafans wamechanganyikiwa.
Si ndio?
Mambo yamekuaje hapa?
Hamna.
So vile nilikuwa nawaambia, yaani nataka kuongea haya mazuri lakini mate yananiambia ngoja kwanza.
Tuambie tu.
So kabla mimi sijasema haya mazuri yangu, najua vile nilikuwa nimesema wewe ndio nimeachia usukani, uongee kwanza. Vile tulikuwa kwa ile nyumba, vile umepata mazuri yako kufika sasa hivi, na zile vitu ambazo zimebaki, ni matarajio gani wewe unaitarajia kuipata sasa hivi?
Mimi kusema tu kweli sijui. Sijui kabisa. Ningeomba tu niambie.
Okay, vile nimesema mimi mazuri nitakwambia. Si tuko na wewe hapa. Ile siku mimi nikupeleka nikakwambia kuna mazuri. Nilikufikisha kwa mazuri nikakwambia mazuri ndi.
Ndio hiyo.
So, leo hii mimi nimekuleta hapa, nimekuita. Na nimekuambia kuna mazuri. So, kabla mimi sijakwambia mazuri, vile tumefanya hii kazi yako nimefanya mpaka mahali nimefikia hapa sasa hivi. Ama ni jambo lipi wewe umejionea kwa hii mambo ambayo mimi nimekufanyia?
Mi nashukuru tu, sijui nikushukuru aje. Kwa sababu pale umenisaidia, sijui hata nini ingenifanyikia. Sijui kama ningeweza ama kama tungeweza. Juu tulijaribu sana, hatukuweza. So kitu naweza sema tu ni kukushukuru. Si tulijaribu sana Brighton.
Kweli.
So mimi saa hii naweza kukushukuru tu.
Okay, mimi nimeitikia kwa kunishukuru, umenishukuru. Kwa hakika hata kama huwezi nishukuru, hiyo ni kazi yangu ambayo nilikuwa nimechagua. Na mimi wakati ulikuja kwangu, uliniambia unataka usaidizi. Na mimi mwenyewe nikakwambia nitakupa usaidizi.
Na huo usaidizi ndio mimi naendelea kukusaidia na nitahakikisha umepata mali zako zote. Kwani kuna shida?
Labda ni furaha, unajua amesikia mahali yake yote itapatikana. Ala.
Kwani tena kumeenda aje?
Yeah, ako sawa. Uko sawa? Daktari.
Daktari mulianguka asitufanyie ile kitu jamani.
Jesus Christ.
Dokta, tufanye aje?
Ndio si unajua.
Tulia tu.
Bo, chana.
Dokta asiumie.
Kwani kuna nini msichana?
Mtoe miwani asiumie. Mtoe miwani asiumie. Dokta. Atajiumiza miguu man. Mtu mzuie hivi asinini. Dokta. Ataumia miguu man.
Mwachilia tu, mwachilie.
Hebu mshike miguu ataumia. Mfanye hivyo ataumia.
Mwachilia hata umia. Hii ni kufaint amefaint.
Kwa nini amefaint?
Unajua kufaint kwake ni kusikia
Haya mshike ataumia wallahi.
acha tumtengeneze akuwe sawa.
Hebu mtengeneze jamani.
Daktari hata ako na hizo maids ataumia vibaya.
Daktari msaidie jamani.
Okay, mimi nitamsaidia. Lakini kidogo kidogo tu nimtulize.
Gidi. Kidogo kidogo daktari afanye kazi yake jamani. Dokta asiumie.
Haya. Okay. Haya.
We.
Msijali atakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Haya. Acha tu nimtengeneze akaweza kuamka.
Wa. Mambo yapi haya jamani?
1 2 3. So sasa hivi amerudi sawa na ataweza kuamka pole pole tu.
Tamka peke yake. Wa. Mimi nahofia hii. Unaona hiyo miguu vile imenini hapa? Si hajaumia miguu jamani.
Ataumia.
Wa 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 wa. So bad. Gidi. Mambo gani haya jamani?
Tunaweza mweka hapa kwa acha daktari amalizane.
Okay, sasa ako sawa. Tunaweza muamuza tumweke huko akae ili atoke kwa jua.
Wa.
So tunaweza mshika.
Ako sawa sai?
Ngoja muamshe tu.
Melan. Ah yeah, ana design amesweat.
Muamshe tu.
Anatetemeka. Mshike vizuri asije akaanguka basi.
Peleka tu hapa akalie.